Karibu kwenye update za Mashetani Wekundu United, na moja kati ya taarifa muhimu leo hii ni ile ambayo inamhusu Dan Ashworth ambaye amekubali kujiunga na Manchester United akitokea Newcastle United, na huyu anakuja kuwa mkurugenzi wa kandanda mpya chini ya utawala wa Ineos ambao wamenunua Manchester kwa asilimia 25. Kinachosubiriwa kwa sasa ni proposal kutoka United kwenda Newcastle ili Newcastle waweze kubariki jambo hili na kukamilisha mchakato mzima wa kumruhusu Dani kuweza kuondoka na kuanza kufanya kazi na Manchester United. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa David Austin inasema tayari Dani amekwisha kupeleka taarifa Newcastle kueleza nia yake ya kutaka kuondoka na kwenda kujiunga na Manchester United. Lakini Daily Mail anaripoti kwamba mchakato mzima utakamilika wiki ijayo baada ya makubaliano kufikiwa kati ya pande mbili, Newcastle United pamoja na Ineos. Lakini makubaliano binafsi kati ya Dani pamoja na Ineos au Manchester yamekwisha kufikiwa. Kwa hiyo kilichobaki ni kati ya Newcastle na United ili kuweza kukamilisha mchakato huu ambao kwa mujibu wa Daily Mail utakamilika wiki ijayo. Sir Dave ambaye anafanya kazi na Manchester kwa sasa akitokea Ineos amekuwa anahakikisha kwamba Dani anapatikana ili kuja kufanya kazi ya kuwa director wa football, ambaye sasa yeye ni mtu muhimu. Yeye ndo ataamua nani anakuwa mwalimu wa msimu ujao, either Ten Hag anabakia, wachezaji gani watasajiliwa na structure nzima ya Manchester yatakuja kuisimamia. Kwa hiyo huyu ndio mtu ambaye atakuja kubariki sajili na michakato mingi akisimamiwa na CEO ambaye tayari ni Omar Berrada aliyetoka klabu ya Manchester City. Lakini taarifa nyingine inayohusu Manchester siku ya leo, Manchester kikosi chao cha mwaka 2023 ndio kikosi cha kihistoria ambacho kilikuwa cha ghali zaidi katika historia ya soka duniani kikiwa na thamani ya pauni bilioni 1.21, na hii inahusisha fedha za mishahara pamoja na gharama za ada za uhamisho za wachezaji. Hii inajumuisha pauni milioni 70 kutoka kwa Casemiro, pauni milioni 80 kutoka kwa Harry Maguire, pauni milioni 73 kutoka kwa Jadon Sancho na pauni milioni 85 kutoka kwa Antony ambaye alitoka Ajax. Na hivyo kikosi cha 2023 kimekuwa ni kikosi cha rekodi ambacho kilitumia fedha nyingi zaidi kwenye swala la uhamisho pamoja na mishahara ya wachezaji hawa. Na hii pia haijahusisha fedha zile ambazo zilitumika kuwanunua Rasmus Højlund paundi milioni 72, Mason Mount pamoja na Onana. Hivyo Manchester imeweka rekodi hii kwa mujibu wa taarifa hii kutoka UEFA kwenye masuala ya fedha ambayo inaonyesha United wametumia gharama kubwa na kuwa na kikosi ghali zaidi kwa mwaka 2023 ambacho nyota hao waliweza kutumika. Lakini vilabu kama The Citizen, Manchester City, Los Blancos, Real Madrid pamoja na Chelsea wao walitumia kiasi cha pauni bilioni 1. Kwa hiyo unaona Manchester pauni bilioni 1.21 dhidi ya pauni bilioni 1 ya Man City, Real pamoja na Chelsea, na hivyo kuifanya Manchester kuwa klabu ambayo ilikuwa na thamani ya ghali zaidi katika vilabu barani Ulaya na duniani na kuweka rekodi kwa mwaka 2023. Lakini taarifa sasa za usajili za siku ya leo ni kwamba timu ya recruitment ya Manchester United wameweka tiki, wamebariki Manchester kuweza kumsajili bwana mdogo Michael Olise kutoka Crystal Palace ambaye pia aliwahi kupita kwenye klabu ya Reading. Kwa hiyo tayari sasa Manchester wako kwenye mchakato mzima kuweza kufanya majadiliano ya kumpata mchezaji huyu, na kwa maelezo ambayo ilitoka jana ya mwandishi Crook kutoka hapa England yalieleza kwamba kuna mchakato unaendelea kwa chini chini au mazungumzo ya nyuma, nyuma ya pazia ya siri siri ambayo inaendelea kati ya kambi ya Michael Olise pamoja na Manchester ili kuweza kumpata. Na kwa taarifa hii ambayo imeripotiwa pia na Manchester Central pamoja na Central Devils pamoja na Fabrizio ya kwamba timu ya recruitment inamtaka Olise, basi inawezekana kweli mambo haya yakawa yanaendelea. Lakini kuna taarifa pia nyingine inaeleza kwamba Raphael Varane ambaye mkataba wake unaisha, bado Manchester haijakuwa na maamuzi kwa sababu kinachosubiriwa ni kuona structure mpya ya uongozi itaamua nini. Varane amebakiza miezi 6 kabla ya kuondoka, na maana ataondoka mwisho wa msimu, lakini kuna option ya kumuongezea mwaka mmoja. Sasa bado Manchester wanashindwa kuamua, wakisubiri kuona structure mpya ya Ineos ambayo wanatarajiwa kuona itakuwaje.
Ujio wa director wa football itaweza kutoa picha nzuri ya maamuzi kwamba huu mkataba unasainiwa vipi, wanamwacha Varane au watakuwa wanaendelea naye. Lakini Mira wanaripoti swala la Gleison Bremer kutoka Juventus la Vinci Signora, ambaye inaelezwa kwamba huyu ni mchezaji ambaye Ten Hag anavutiwa naye ili kuja kumuongeza katika safu ya ulinzi ya Manchester. Kwa hiyo Mira wanatoa taarifa hii kwamba Manchester wana keep an eye kwa jamaa ili kuona kama wanaweza kumsajili katika dirisha kubwa la usajili kuja kuibusti safu ya ulinzi ya Manchester ambayo msimu ujao inataka kupigania mataji kutokana na uwekezaji wa Ineos. Lakini taarifa nyingine inasema Wolverhampton wako tayari kumuuza Pedro Neto katika dirisha kubwa ili kuweza kupata fedha ya kusajili nyota wengine. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri kwa Manchester kuweza kumpata Pedro Neto ambaye pia ni taarifa zilizopo wanamhitaji winga huyu kutoka Wolverhampton na kikosi cha timu ya taifa ya Ureno ili kuja kuongeza wigo katika kikosi cha Manchester United. Hizo ndizo update hizo wakati huu za Manchester. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi kutoka United the Red Devils.